Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ACP Muliro Jumanne amesema watuhumiwa hao waliofahamika kama Yusufu Benadi, Selemani Seif pamoja na mfungwa aliyefahamika kama George Aloisi walifanya jaribio hilo la kutaka kutoroka majira saa 12 na nusu katika gereza kuu la Butimba na kufanikiwa kukamatwa na askari magereza kushirikiana na wananchi.
Kwa pamoja walikula njama na kufanya jaribio la kutoroka kwenye gereza kuu la Butimba. Wakaweza kutoka mpaka nje, lakini askari magereza kwa jitihada kubwa walizozifanya wakishirikiana na wananchi ambao wako katika eneo lile waliweza kuwakamata baada ya kuwakimbiza, na wananchi ambao walitoa ushirikiano mkubwa waliweza kuwashambulia sana wakati wa ukamataji.
Kamanda Muliro amesema kuwa George Aloisi ambaye alikuwa mfungwa akiwa chini ya ulinzi aliwadanganya askari polisi kuwa anawapeleka kwa dereva teksi aliyetakiwa kuwatorosha, ndipo alipotaka kutoroka.
Akijidai anataka kuwaonyesha askari polisi taxi driver ambaye angewachukua, naye alijaribu kutoroka tena kutoka kwenye mikono ya polisi. Polisi walilazimika kutumia risasi kumwalati asimame, lakini alikaidi, na baadaye wakalazimika kumpiga risasi za mguuni, ambapo walifanikiwa kumkamata na yeye baadaye pia alifariki dunia.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Mwanza, mimi ni Sofia George wa EATV.